Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Iran yakanusha ndege yake isiyokuwa na rubani kuharibiwa na Marekani. Wanajeshi wa baraza la mpito Sudan waanza kuondoka katika maeneo waliokuwa wamekita kambi. Hii ni Duniani Leo, mtazamaji. Najua macho na masikio vyote viko Misri kwenye fainali za AFCON. Endelea kuangalia matangazo haya, tutakupeleka kule moja kwa moja baada ya muda mfupi. Naitwa Mary Mgawe. Baraza la mpito la kijeshi nchini Sudan limeanza kuondoa wanajeshi wake tangu jana katika maeneo waliokuwa kwenye mji mkuu wa Khartoum kwa takriban zaidi ya miezi mitatu. Vikosi hivyo vinavyoshutumiwa kwa kufanya uhalifu na kukiuka haki za binadamu katika mji mkuu vilipelekwa katika maeneo muhimu huko Khartoum tangu alipotimuliwa madarakani kiongozi aliyetawala kwa muda mrefu Omar al-Bashir. Baadhi ya waandishi wa habari wa Sudan walithibitisha kuwaona wanajeshi hao wa RSF wakiondoka katika maeneo ya kuingilia na kutoka kwenye daraja la Alfi Tayab linalounganisha Khartoum na Omdurman, huku maafisa wa polisi wakiziba nafasi zao katika maeneo waliokuwepo. Jana dazani za magari yaliyokuwa na wanajeshi pia yalionekana yakiondoka katika eneo la Green Square huko Khartoum. Hata hivyo, vikosi vilivyokuwa katika makazi ya rais mjini Khartoum, ambapo kuna ofisi za baraza la mpito la kijeshi, bado wapo. Taarifa zinasema wanajeshi bado wamezingira makao makuu ya jeshi. Habari nyingine, Iran imesema leo haijapoteza ndege yake yoyote isiyokuwa na rubani, ikikanusha madai ya Marekani kwamba meli ya kivita ya Marekani imeharibu ndege ya Iran katika lango la Hormuz. Waziri mdogo wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, alitoa taarifa hiyo katika mtandao wa Twitter. Amesema alikuwa na wasiwasi kuwa meli ya kivita ya Marekani ilitungua ndege yake yenyewe kwa bahati mbaya. Rais wa Marekani Donald Trump alisema meli ya kivita ya Marekani iliharibu ndege isiyokuwa na rubani ya Iran baada ya kukiuka maagizo ya mara kadhaa ya kusimamisha operesheni. Trump alisema tukio hilo ni la hivi karibuni kabisa kuwahi kutokea kufuatia uchokozi wa matukio mabaya ya Iran dhidi ya meli zinazopita katika maeneo ya bahari. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje ya Iran akiwa mjini New York amesema hana taarifa zozote za kupoteza ndege isiyokuwa na rubani leo. Iran ilitungua ndege isiyokuwa na rubani ya Marekani mwezi uliopita kwa madai ilikuwa inaruka katika eneo lake. Marekani ilikanusha ndege yake kuwepo katika eneo la Iran. Na ili kuondoa changamoto ya kutoa chakula cha aina moja kwa muda mrefu kwa wakimbizi, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema linafanya utaratibu kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kununua mazao ya chakula tofauti tofauti kutoka kwa wakulima wa ndani kama mojawapo ya hatua ya kukabiliana na changamoto ya kutoa aina moja ya chakula kwa wakimbizi kwa muda mrefu. Kauli hiyo inafuatia malalamiko ya wakimbizi katika kambi ya Nduta iliyokuwa magharibi mwa Tanzania katika mkoa wa Kigoma kuhusu utaratibu usioridhisha wa kupewa unga na njegere kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nduta, makazi ya wakimbizi takriban 89,224, wengi wao wakiwa ni kutoka nchini Burundi. Japo changamoto ni nyingi hapa, mfano masuala ya usalama na lishe, lakini walau maisha yanasogea japo kwa ugumu. Katika maadhimisho ya siku ya wakimbizi mwezi uliopita, wakimbizi katika risala yao walieleza changamoto ya chakula, ya kwamba wamekuwa wakipewa unga na njegere kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Vizigiro Atanas, ambaye ni mkimbizi anayeishi katika kambi ya Nduta, anasema hali hii imekuwa na madhara kiafya kutokana na kula chakula cha aina moja kwa muda mrefu.
Watupatie angalau chakula bora mchanganyiko. Tangu zamani tukifika hapa kambini, kufika leo chakula ni moja, hakubadilisha.
Mkuu wa shughuli za shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR katika ofisi za Kibondo, Bob Wegley, amekiri kuwapo kwa changamoto hii na kueleza kuwa shirika la mpango wa chakula duniani WFP ndio hasa lina jukumu la kutoa chakula kwa wakimbizi.
The UN World Food Programme is obviously the agency that's in charge of the food.
Kwa uelewa wangu ni kwamba moja ya tatizo ni chakula. Maharage yanakuja yanaiva taratibu na hivyo kuhitaji matumizi makubwa ya kuni na mafuta kusababisha changamoto nyingine.
But what I do know is that much of the food that the World Food Programme is able to provide to refugees is made from
Tukafika katika ofisi ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP jijini Dar es Salaam na kuzungumza na mwakilishi wa shirika hili hapa Tanzania Michael Dunford kujua kwa nini kumekuwepo na utaratibu huo unaolalamikiwa.
This is a diet that is nutritionally sound.
Huu ni mlo kamili wenye virutubisho tunaotoa, hivyo hakuna kitu kama hicho kwamba chakula tunachotoa WFP kina madhara kiafya.
So there's no suggestion that the food that WFP is providing is What we are concerned about, though, is perhaps that the same type of food is creating a degree of monotony in the diet.
Japo tunaelewa kwamba wakati mwingine chakula cha aina moja kinakinaisha. Hivyo tunaangalia kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kuona vipi tunaweza kuwa na aina mbalimbali ya vyakula.
So we're looking, working with the government to see how we can
Hata hivyo, zipo njia kadhaa zinazoshauriwa na mashirika haya na hata wakimbizi wenyewe ili kusaidia kupunguza makali ya maisha ndani ya kambi kwa kuwa na utaratibu wa masoko ya pamoja. Katika kambi ya Nduta, soko la pamoja lilifungwa kutokana na matukio ya uhalifu ambayo baadhi yanawahusisha wakimbizi. Tanzania ina jumla ya wakimbizi 318,191, huku idadi kubwa ikiwa ni kutoka nchi ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Burundi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amewacha kutoa ushahidi mbele ya Tume ya Taifa inayochunguza madai ya rushwa dhidi yake, akidai kuwa hajatendewa vizuri. Tume hiyo inachunguza kwa mapana madai ya rushwa katika serikali na makampuni yanayomilikiwa na serikali. Wanasheria wake walisema leo Zuma, ambaye amekanusha madai dhidi yake, hatashiriki tena katika uchunguzi huo. Zuma alikuwa rais wa Afrika Kusini 2009 hadi 2018 alipojiuzulu kutokana na shinikizo katika chama chake cha ANC na nafasi yake kuchukuliwa na rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Baada ya hatua ya shirika la afya duniani WHO kutangaza wiki hii kuwa mlipuko wa Ebola ni dharura ya kimataifa, chama cha madaktari wa Afrika Marekani kimesema wakati umefika kwa mataifa mengine pamoja na mashirika ya kimataifa kuongeza msaada wao kupambana na ugonjwa huo. Mwanzilishi na rais wa US Doctors for Africa Ted Alemayo amesema katika mahojiano na shirika la utangazaji la China, kiwango cha kuenea kwa Ebola Kongo kimefikia mahali dunia nzima ishiriki katika kupambana nao. WHO ilitangaza Jumatano kuwa ugonjwa wa Ebola sasa ni dharura ya kimataifa kwa afya ya umma. Waziri wa mambo ya nje wa Japan amemwita ofisini kwake balozi wa Korea Kusini kwa sababu nchi hiyo haijajiunga na mazungumzo ya mapatano kuhusu mgogoro wa kazi za kulazimishwa enzi za vita kuu ya pili duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Japan Taro Kono alimwambia balozi wa Korea Kusini kuwa nchi yake inavunja sheria ya kimataifa kwa kutojiunga na mazungumzo hayo. Mwaka jana mahakama moja ya Korea Kusini ilitoa uamuzi kwamba makampuni ya Japan yalipe fidia kwa jinsi yalivyotumia raia wa Korea Kusini kufanya kazi za lazima wakati wa vita kuu ya pili duniani. Waombolezaji nchini Japan wanatoa rambirambi zao leo kwa watu waliofariki katika shambulio la moto kwenye studio moja ya mjini Kyoto iliyoua watu 33. Maafisa wanasema mtu mmoja aliingia katika jumba hilo kwa nguvu na kujimwagia mafuta kabla ya kujitia moto Alhamisi, na moto huo ukaenea katika studio hiyo ya kutengeneza michezo ya sinema. Watu wengine 36 walijeruhiwa katika tukio hilo. Wengi wa waathirika walikuwa wafanyakazi kwenye studio hiyo. Mwanafunzi mmoja wa zamani katika chuo kikuu cha Illinois hapa Marekani atakwenda gerezani maisha baada ya kukutwa na hatia ya kumteka na kumuua mwalimu mmoja kutoka China mwaka 2017. Jaji katika kesi hiyo alitoa kifungo cha maisha baada ya baraza la mahakama kushindwa kufanya uamuzi endapo mshtakiwa Brent Christensen anastahili adhabu ya kifo ama la. Christensen alimteka na kumuua Yingying Zhang aliyekuwa mwalimu wa muda kutoka China kwa kumpiga na gongo na baadaye kumkata shingo. Mwili wake haujaonekana hadi leo.
Jumatano, baadhi ya wanafamilia wa watu waliofariki katika ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopian Max 737 walitokea mbele ya kamati ya bunge la Marekani inayochunguza mazingira yaliyosababisha ajali hiyo na kuua watu 157. Miongoni mwa waliozungumza mbele ya kamati hiyo ni Paul Njoroge ambaye alipoteza mke wake, watoto wake watatu na mama mkwe wake katika ajali hiyo. Bwana Njoroge, karibu sana katika studio zetu hivi leo, lakini kwanza kabisa nitake kukupa pole nyingi na sijui unaendeleaje.
Nashukuru kwa pole zako. Wajua, after haya mambo yote kutendeka, unajiuliza maswali mingi, mbona mimi? Unashindwa utaendeleaje na maisha yako, na nimejipata ya hisia nyingi sana na jua familia yangu walikuwa maisha yangu, na nilipowapoteza na hisia zangu ni kwamba sijui maisha yangu yatakuwaje.
Ni hisia nyingi. Sawa sawa kabisa. Ulizungumza kwenye bunge la Marekani la Congress, ulitaka wajue nini hasa?
La muhimu sana, ujumbe muhimu sana ni kuwa kama familia na mimi yale nataka wayafanye ni kufanya uchunguzi wa ndani kabisa kujua yaliyotendeka katika kampuni ya ndege ya Boeing na pia yaliyotendeka katika the FAA ambao wanafaa kuwa wanaangalia wanayoyafanya Boeing. So ningetaka hii kamiti wafanye uchunguzi wa dhati ndivyo wajue what happened na warekebishe. Ndiposa before hii ndege irudi angani, before wairudishe angani, wa make sure hakuna watu wengine watakufa kutokana na ajali kama hiyo.
Sawa sawa. Hivi karibuni kampuni ya Boeing ilitangaza kwamba kutoa fidia kwa watu walioathiriwa, na hili nalo limekuwa na utata, unasemaje?
Inaonyesha vile kampuni ya ndege ya Boeing wanakosa uongozi kwa sababu wiki 2 zilizopita wakasema kuwa watawapa fidia familia za waliokufa ya milioni 100. Lakini wakasema kuwa watapatia serikali na pia watapatia NGOs. Swali langu ni serikali na NGOs wanajua shida zetu ni gani? Now, tulipokuwa katika kamiti tulipokuwa tuna present, wakatoa habari kuwa watawapa 50 million zitaenda directly to the families. Now, swali langu pia ni wanajuaje shida zetu? Hawajakuja kwetu kutuuliza shida zenu ni gani, mnataka tuwafanyie nini? Yeah.
Wewe ni shuhuda binafsi kabisa wa ajali hii. Unataka nini Boeing ifanye ili ajali kama hii isitokee tena?
Nataka Boeing kwanza wa make sure that before hii ndege irudi angani, kila kitu, uchunguzi wote umefanyika na the fixes zenye zinafaa kufanywa zimefanyika, na pia ningetaka pia wajiuzuru, mkurugenzi wa Boeing na executive team yake wanafaa kujiuzuru kwa sababu ndio waliosababisha kifo cha watu 346.
Na baada ya kuzungumza katika Congress sasa, sijui kama kuna maelezo yoyote ama ahadi zozote mmepewa na Congress.
Well, nilikuwa nimeongea na the chairman wa committee na pia ranking member Graves, Larsen na Graves, usiku, siku ya before the committee, na nahisi ya kwamba watafanya kazi mzuri ya ku make sure investigation imefanywa vizuri. Walituambia kuwa wata make sure that wamefanya uchunguzi wa ndani kabisa before hiyo ndege irudi angani, kama itairudi angani.
Basi nikushukuru sana kufika katika studio zetu Bwana Njoroge, na pole nyingi sana, na nikutakie kila la heri katika maisha ya mbeleni.
Nashukuru sana. Asante. Nashukuru.
Naam, hii ni Duniani Leo. Tutarejea tena baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
Iran yakanusha ndege yake isiyokuwa na rubani kuharibiwa na Marekani.
Wanajeshi wa baraza la mpito Sudan waanza kuondoka katika maeneo waliokuwa wamekita kambi.
Wakati namuuliza swali. Naam, mtazamaji, nikushukuru sana kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo. Basi tutaendelea kuzungumza kidogo na Paul Njoroge ambaye amepoteza familia yake katika ajali ya ndege ya shirika la Ethiopian mwezi Machi. Na labda najua hili ni swali gumu sana kwako, nikuulize tu, kule nyumbani wewe na familia mmefanyaje kuhusu maziko na shughuli nyingine na kuendelea na maisha yako ya kawaida?
Wajua hatungefanya mazishi kwa sababu hatukupata mili na nilipoenda Ethiopia ilikuwa siku ya tatu baada ya ndege kuanguka. Nilikuwa nafikiria tukienda Ethiopia tutarudi na mili, lakini nilipofika huko kwa sababu ya impact ya and the speed yenye ndege ilikuwa ina travel nayo, ilienda ikachimba, ilianguka chini na ikachimba chini futi 30 hivi, na hatungeweza kupata kitu kwa huo wakati. Tukaambiwa tuache DNA na tutaambiwa kama watapata mili. So tumekuwa tukigoja. Walisema itafanyika baada ya miezi 6 na tumekuwa tukigoja mpaka sasa. So ije siku ambayo nitawapata watoto wangu na mke wangu, basi nitaenda nitayafanya mazishi.
Unayo matumaini hayo? Unayo matumaini hayo?
Sitakosa matumaini mpaka ile siku nitaambiwa hakuna.
Pole nyingi tena, hisia kali kweli kweli. Najua kwa upande wa nchi nyingi za Kiafrika kuna kuwa na tamaduni, pengine ajali kama hii ikitokea unawaza kwamba siwezi kuona tena, miaka imeenda 5 6, unaamua sasa ngoja nifanye labda sala ama dua ama hiki. Hilo nalo umeweza kuliwazia hata kidogo?
Tulifanya dua, tulifanya maombi sana kwa sababu mi nimelelewa kanisani, wazazi wangu pia wamekuwa wa kanisani, my father in law pia ni mtu wa kanisa. Tulifanya maombi na kuna watu wengi sana waliokuja kuomboleza nasi na ilibidi tufanye maombi ndiposa iwe ni kama ni shughuli imeisha kwa wakati huo, kwa sababu the ultimate ya maombolezi nyumbani huwa ni mazishi. Kwa sababu hatukuwa na mazishi, tukafanya maombi ndiposa ikuwe ni tamati ya kuomboleza kwa huo wakati. Ije siku ambayo tutapata mili, basi tutaomboleza tena na tufanye mazishi.
Nashukuru sana, asante sana tena Njoroge, na ninakutakia kila la heri na matumaini ulionayo akapate kufanikiwa. Asante kufika katika studio zetu.
Nashukuru. Nashukuru.
Naam, tuangalie sasa baada ya kutoka katika taarifa hiyo Bwana Njoroge, tuangalie habari nyingine ambapo Ivanka Trump, binti na mshauri wa Rais Donald Trump, amekosolewa sana na kudhihakiwa baada ya kujihusisha sana katika ziara ya Rais Trump barani Asia mwishoni mwa mwezi Juni. Wengi wanahoji uwezo wake wa kuwa katika hafla za ngazi ya juu kama hiyo na kudai kwamba utawala wa Trump unaathiri maslahi ya nchi kwa kuingiza upendeleo wa kifamilia katika uongozi na hata kuhoji iwapo Rais Trump anamtayarisha binti yake kwa majukumu makubwa katika siku za usoni. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya Patsy Widakuswara.
Anatengamana na viongozi wakuu wa dunia. Ameenda katika eneo lisiloruhusiwa silaha kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini na aling'ara zaidi kuliko wanadiplomasia waandamizi wakati wa ziara ya rais ya Asia mwezi Juni. Ivanka Trump anaonekana kuwa kila mahali katika siku za hivi karibuni.
Counterparts, and it's been a productive morning, to say the least.
Rais Trump alituhumiwa kuendesha nchi kama biashara ya kifamilia alipomteua Ivanka Trump na mumewe Jared Kushner kuwa mshauri wake mwaka 2017 na kuijaribu sheria inayopinga upendeleo wa kifamilia katika kazi za umma. Sheria hiyo iliyopitishwa mwaka 1967 ambayo kwa sehemu ndogo ilichangiwa na hatua ya Rais John F. Kennedy kumteua ndugu yake Robert kuwa mkuu wa sheria. Mwaka 2017, wakili wa Wizara ya Sheria alitoa maoni akisema kwamba rais ana mamlaka maalum ya kuajiri watu kazi katika ikulu yasiyoweza kudhibitiwa na sheria hiyo ya mapendeleo ya kifamilia katika kazi za umma.
Ivanka na Jared wanafanya kazi kwa bidii sana na wanajitolea sana kufanya kazi hiyo.
Nafasi anayoshikilia Ivanka Trump haina mshahara, lakini wakosoaji wanasema kwamba bado inaleta mashaka.
She's clearly taking the penalty for nepotism.
Anaonekana wazi anapokea madhara ya maendeleo ya kifamilia katika kazi ya umma, lakini anaonekana kutokujali. Je, anawakilisha maslahi ya Marekani ama anawakilisha maslahi ya kibiashara ya familia yake, ushirikiano wa Trump ama maslahi yake binafsi?
Ivanka Trump amepelekea kuanzishwa miradi kadhaa kama mpango wa maendeleo na mafanikio ya wanawake kote duniani.
And the opportunity that's created when you
Fursa inayojitokeza unapowapa wanawake uwezo, jinsi wanavyoinua familia zao, wanavyoinua familia, jamii na nchi nzima kwa jumla.
Baadhi wanatambua ushawishi wake kuhusiana na maswala haya.
I get the sense that there is buy-in to this.
Ninahisia kwamba kuna mpango hapa, ni kama ni mpango unaohusu kumuinua Ivanka. Unaweza kufanikiwa kwa sababu ana ufuasi muhimu. Nina matumaini kwamba ataweza kufanya kitu.
Majukumu yake ndani ya nchi yanayoendelea kuongezeka kutokana na juhudi zake za kuunda nafasi za kazi na kukabiliana na ulanguzi wa binadamu ni mambo yanayoendelea kuzua uvumi kuhusu kitakachofuatia. Trump alimtuhumu aliyekuwa mshindani wake kisiasa Hillary Clinton kwa kujenga nasaba ya kisiasa. Wataalamu wanasema kwamba huenda Wamarekani wakakubali uongozi wa kifamilia serikalini, lakini tu iwapo wamehitimu.
I don't believe America is very tolerant of having dynasties when the only thing they have going for them is their last names.
Siamini kwamba Marekani inaweza kuvumilia uongozi anayetumia jina lake la mwisho kujinufaisha kifamilia.
Na mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika Patsy Widakuswara alipomuuliza Rais Trump iwapo anamwandaa binti yake kuongoza nchi, Trump alikana. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Tuingie katika dawati la michezo ambapo leo ni fainali za michuano ya AFCON kule Misri. Idi Ligongo, bila shaka utaanza na habari hiyo.
Hakika kabisa, Mary Mgawe, hii leo Afrika inasubiri kwa hamu. Fainali ya AFCON inapigwa leo baina ya Algeria na Senegal, timu ambazo kwa mara ya pili zinakutana katika mashindano haya. Katika mchezo wao wa kwanza katika lile kundi C, Algeria ilifunga Senegal kwa goli 1-0. Mwanamchezo wetu Sunday Shomari yupo nchini Misri. Sasa Sunday, moja kwa moja hii leo ndiyo leo fainali ya AFCON 2019, Senegal na Algeria. Sasa tueleze, saa chache zijazo ngoma itakuwa uwanjani, manahodha wa timu hizo nini ambacho wanakieleza mpaka hivi sasa?
Asante sana Idi Ligongo, salamu alaikum kutoka hapa Misri. Usiku huu saa 3 kamili mambo yataanza. Manahodha wa timu zote mbili wamekwisha zungumza. Nahodha wa Senegal Cheikhou Kouyaté anasema hii mechi wasiiangalie kwamba ni kama ya kulipiza kisasi baada ya kufungwa kama ulivyosema, la hasha, ila mechi hii waiangalie kama wao wanakuja hapa kutafuta ushindi na kuchukua kombe na kulipeleka nyumbani baada ya miaka 17 ambapo mara ya mwisho walicheza fainali. Hawajawahi kubeba hili kombe katika historia ya nchi hiyo. Lakini pia nahodha wa timu ya Desert Foxes kutoka kule Algeria, Riyad Mahrez, anasema kwamba kama unavyomjua yuko Manchester City huyu, anazungumza hii leo kwamba wao wanajua kabisa pamoja na ushindi waliopata mechi ya kwanza, Senegal ni timu nzuri, ni timu yenye uwezo, yenye mashambulizi makali. Kwa hiyo wanajipanga kwamba leo hii waingie bila kufanya makosa aina yoyote, ukizingatia anaamini ukuta wao ni ukuta wa chuma. Idi,
Kumetokea suala la kubadilishwa kwa refa katika mchezo huo wa fainali dakika za mwisho kwa kabisa. Kwa jinsi mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa, nini kinachoelezwa juu ya waamuzi?
Ni kweli Idi Ligongo, swala hili limezungumzwa na viongozi wa CAF. Maana mwanzo alimtangaza refa yule wa Afrika ya Kusini Victor Gomez kwamba ndiye ambaye ataongoza mchezo huo, lakini baadaye wakabadilisha wakasema hapana, ni refa wa Cameroon Alium Alium ndiye atakayechezesha huo mchezo. Sasa watu wanajiuliza nini kimetokea hapa, lakini CAF alichozungumza ni kwamba wanasema hayo ni makosa tu ya uandishi, kitu ambacho kiliandikwa kilikosewa, walitumia jina lake kimakosa, lakini hakuna tatizo lolote. Wao walishampanga Aliou tangu awali achezeshe mchezo huo, Aliou Alium wa Cameroon. Kwa hiyo wanasema kwamba ni makosa tu ya kiuandishi, lakini hakuna lolote ambalo limetokea kwamba refa huyo wa Afrika Kusini kuondolewa katika kuchezesha mchezo huo. Idi,
Sasa zikiwa zimesalia saa chache kuelekea huo mtanange, hali ikoje kwa mashabiki wa Senegal, hali kadhalika mashabiki wa timu ya Algeria? Manake joto linazidi kupanda moto kwelikweli, kila mtu ana uchu mkubwa wa kulibeba hili kombe.
ni kweli ni joto, ni kweli ni kali sana, na kama unavyozungumza mashabiki wa Algeria tayari wamekushazidi kumiminika kwenye hili jiji. Walijaa sana siku ya Nigeria, walikuja wapatao 1500 na ndege za kijeshi kama unakumbuka, lakini sasa wanatangaza kwamba serikali ya nchi hiyo imetoa ndege nyingine 28 za kijeshi na binafsi kuleta washabiki. Tayari wamekushaingia watu wapatao 5,000 kutoka Algeria kushangilia nchi yao kutoka nyumbani. Kwa upande wa Senegal pia mashabiki wamekuja wengi kweli kweli. Hakuna idadi kamili, lakini kiongozi wa washangiliaji wana kikundi chao hapa Misri ambao wanaishi hapa. Wamekusanya wanafunzi wao wote walioko hapa, wengi wanasoma Al-Azhar, chuo kikuu kinafahamika duniani. Wengi wamejiandaa kutoka hapo Al-Azhar. Hali kadhalika chama cha soka nchini mwao kimeandaa kule Senegal kuleta washangiliaji wengine ambao wanasema zaidi ya 400 wamekwisha wasili hapa Misri. Kwa hiyo ama kwa hakika joto ni kali sana kutoka nchi zote mbili, zote zikiwa na uchu wa kukamata ile kombe. Algeria tangu mwaka 90, Mahrez mwenyewe alikuwa hajazaliwa Idi wakati kombe hilo linachukuliwa, lakini leo anataka alibebe. Lakini kwa upande wa Senegal hawajawahi kabisa. Aliou Cisse alikaribia kiduchu alipocheza fainali, kocha wa timu hiyo katika mechi ya fainali 2002, lakini walishindwa na Cameroon. Sasa basi kazi ni leo dakika 90 na ulinzi Idi ni mkali sana uwanjani, inabidi watu waingie mapema kwa sababu hii leo hata waandishi wa habari wamejaa.
Naam, Sande. Asante sana Sunday Shomari kutoka hapo Misri. Naamini Afrika nzima na dunia na wapenda soka macho yao na masikio yako nchini Misri kwa ajili ya mtanange huo wa fainali baina ya Senegal na timu ya Algeria, timu ambazo zimefanikiwa kufuzu kucheza fainali ya AFCON kwa mwaka huu 2019. Turejee kwako Mary Mgawe kwa ajili ya kutukamilishia Duniani Leo.
Sana. Safi sana Idi Ligongo na Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo, na hapo ndio tunafika mwisho wa Duniani Leo. Nikutakie weekend njema, tuonane wiki ijayo.